Kinahusika na mambo gani hasa?
Sisi kama mradi EPIC tunafanya na kufikia makundi hatarishi, lakini pia mabinti wenye umri mpaka 25 kwa kuwasaidia kujikinga na maambukizi ya ukimwi. Lakini pia tunaona pia wao kujua haki zao za msingi na kuwasaidia pia kuwakuza kiuchumi tuseme. Kama tunavyoona hawa ni mabinti ambao wapo, ni mabinti ambao wamelelewa na mradi EPIC tuseme kiuchumi, na unaona kuna wengine ambao tayari wameweza kutengeneza mabegi, lakini pia tunaona kuna grupu pale ambao wanafanya ujasiriamali ili kuweza kujikwamua katika kibiashara na kuweza kuishi bila kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni mradi wa kuweza kumsaidia binti au vijana katika jamii kuweza kujikinga na maambukizi ya ukimwi.
Katika programu yenu nzima hii ya kuwasaidia vijana, je, mmeweza kukumbana na changamoto zozote zile?
Kuna kitu ambacho tunasema changamoto. Changamoto zipo, lakini kama nilivyosema tunashirikiana pia na Wizara ya Afya, lakini pia na wadau wengine, lakini pia nitambue pia foundation kubwa ya USAID, PEPFAR pia kwa kutusaidia pia katika kutatua matatizo yote ambayo tunakutana nayo, lakini ni matatizo ambayo yanatatuka na tunaendelea kuyaboresha tunapoendelea
Okay, na ni njia gani ambayo mnaitumia kuweza kuwapata wakina dada hawa na wengine, kwa sababu mitaani wako wengi sana na wanahangaika na shida kubwa sana?
Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tunaita inaitwa pia modo ambayo tunatumia mabinti hawa hawa kuweza kuwafikia wenzao ambao wanaweza kuwa na issue tofauti za ukimwi kwa sababu ya changamoto tofauti tofauti including economic status yao.
Sasa unataka kuwaeleza nini sasa vijana hawa kama sampuli hii wanaokitizama kwa muda huu kupitia Mkana Media TV?
Asante. Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba wajaribu kuweza kuelimishwa zaidi na waweze kujisimamia, lakini kikubwa ni kwamba elimu ni kitu ambacho ni kizuri sana. Elimu katika kujua jinsi gani wanaweza wakajikinga na maambukizi ya ukimwi na kuweza kutengeneza generation ambayo iko proper. Nikisema proper nikimaanisha kwamba ni kizazi ambacho ni kizazi kweli na kimejikita zaidi kujifunza na kujielimisha jinsi au jinsi gani watajikinga na madhara ya au maambukizi ya ukimwi.
Kadri ambavyo toka pale mlivyoanza kuanzisha programu yenu na kabla, vipi hali ya maambukizi kwa ujumla? Inapanda au inapungua?
Asante. Siwezi kujibia hilo, lakini kwa mujibu wa habari tulizopata ni kwamba kesho kutakuwa na tarehe 1 ya siku ya ukimwi duniani.
Ndio.
Watazindua mpango, I mean, kuna survey ilifanyika na wadau wa ICAP ikiitwa THIS, na itaweza kutupa overview ya kitu gani, yani status ya maambukizi kwa ngazi mbalimbali, kwa mabinti, kwa vijana. Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku nzuri sana kwa sisi kufahamu rightly kwamba kama nchi tuko katika wakati gani au tuko kwenye status gani ya maambukizi. Kwa hiyo naomba tujaribu kuja kesho pia tuweze kusikiliza kwa wenyewe, tuweze kujua kitu gani, tujue status ya maambukizi, lakini pia katika utumiaji dawa na kudhoofisha vile virusi overall Tanzania.
Okay, nikitoka kwa dada yetu ambaye alikuwa akitoa maelezo mazuri kama sasa, hebu tuende sasa kwa vijana wenyewe ambao ndio changamoto ya tatizo hili. Vipi nataka kuelezaje huduma hii ambayo mliopata kutoka katika kampuni hii?
Nashukuru Mungu kwa sababu kwanza tumeweza kuwa wajasiri. Pili, tumejifunza mambo ya ujasiriamali, ambapo ujasiriamali unatupatia sisi faida kama kupata pesa. Ina maana kama tukiwa tuna pesa tunapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, sababu mtu unaenda kwa mwanaume muda mwingine kwa sababu huna pesa.
Ndio.
Ila ukiwa nayo wewe kama wewe unaenda kwa ajili ya pesa zako mwenyewe.
Shukrani, shukrani. Sasa unataka kuambia nini wadada wenye makamu kama wewe kuhusiana na swala hili?
Tujishughulishe wenyewe kwa kweli ili kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Shukrani.